Taarifa zilikufikia nini?
Taarifa gani tena?
Naogopa mie.
Hmm? Unaogopa?
Yule demu ulikuwa unamkataa pale juzi.
Mm.
Kaolewa juzi kanoga. Nikajua labda huko wamekwambia ndio maana umetulia hapa umesizi. Au na wewe unaandaa mashambulizi yako mengine.
Zama bwana. Mimi nikajua kuna jambo la maana kusema labda limenifanya mimi niwe hivi mpaka umeniuliza swali hilo. Kumbe mtu nisiyemkubali sijui watu wamemchukua.
Sasa uoni ukikitupa watu wanakiokota.
Ah, ndo tayari mimi nilishamkataa huyo. Mimi nikishamkataa mtu ndo nimemkataa. Wala sio shida zangu hizo.
Sidhani lakini kikawaida kawaida tu mtu yoyote ambaye wewe ulikuwa naye karibu, haijalishi, lazima utajisikia kuna kihali fulani hivi.
Nani kwanza alomchukua?
Watu wenye fedha zao, watu wenye hela zao.
Ah.
Kikiona cha nini wenzio utakupata lini? Ndo hayo yalikukuta ndugu yangu, ila bwana usisononeke bwana, kuna wanawake wazuri zaidi ya yule. Lakini si ulikuwa humtaki.
Ah.
Ulikuwa humtaki, watu wamemchukua, lakini amependeza.
Unasikia? Sikia Zama. Mimi nataka nikwambie ukweli. Sio kwamba nilikuwa simtaki, hapana. Unajua nilichokifanya, nilikuwa najaribu kuangalia kwamba ananipenda. Je, nikifanya hivi anaweza akajutia kile alichokifanya?
Lakini sasa hivi unajuta wewe.
Kwa mimi nilifanya kama kumpima tu. Sasa kumbe mwenzangu alikuwa yuko serious.
Basi wewe utakuwa na mawazo, kumbe ulikuwa unampima, sio kama ulikuwa humtaki. Maisha haya hamna kupimana. Dunia ya sasa sio ya mwanzo. Zama hizi sio zama za mababu zetu na mabibi zetu. Ukimwacha mke tu ndani mtu una wasiwasi, labda umfungie cha nje.
Kwani ndo washafunga tayari?
Nimekwambia ameshaolewa, kachukuliwa jumla jumla.
Ah.
Maisha ya sasa hivi unafikiria kuwapima maisha yanapimiwa sasa hivi? Watoto wenyewe wa sasa hivi watu wana wasiwasi, wangu wa muuza genge, maana yake muda wote mtu ushindi nyumbani. Hela unaacha ndogo, ukija unakuta watu washakula na we chakula kipo unakikuta. Oh, uogopi. Shakuwa mtihani. Lakini ukiangalia unayempenda naye unaweza ukaoa, au kama bado bado, wala usiwaze, sio kitu cha kuwaza na cha kufikiria. Ni kuendelea tu na maisha mengine. Kama we mwenyewe ungekuwa unampenda usingemjaribu, ulikuwa unajaribu kitu gani? Mtu unayempenda unataka kwenda kumjaribu kweli? Au ndo yale yale unamtuma rafiki yako, nenda pale kaniulizie kama ananipea. Wewe wanaume hawalimu Mungu wangu. Sasa unalia nini na wewe yule mwanamke ulikuwa humtaki na wewe? Nyamaza bwana kaka, mbona unakuwa hivyo? Kumbe ulikuwa unampenda kiasi hicho?
Zama.
Mimi hata sijajua, kumbe nisingekwambia hivyo.
Shida wewe hujui. Mimi nampenda sana yeye.
Lakini ndo kaolewa sasa.
Zama usiseme hivyo.
Mengi kwa kachumbiwa mimi ningekuvutia, mimi naweza kazi hiyo kwangu dakika 2 tu, lakini kashaolewa, unafanya nini sasa? Hata ukilia inasaidia nini?
Ah.
Yaani hata ukilia haisaidii kitu chochote. Unachotakiwa tu ujikaze, uangalie mwingine unayempenda, lakini huyo mwingine naye usimjaribu tena akaondoka naye akachukuliwa tena.
Zama. Hakuna njia yoyote nyingine inaweza kutumika mimi.
Hapa kama una mganga mzuri, njia yote haiwezekani, kwa sababu yule mtu ana fursa, ana hela.
Kwa nataka kuniambia
Japo haraka haraka kaolewa, lakini yule mtu yuko sawa, amenyooka. Sasa sisi tutafanya nini hapa?
Kwa unataka kuniambia pesa ndio sababisha mimi mahusiano yangu yafikie hapo?
Lakini yule mwanamke ulikuwa kama humtaki wewe.
Hapana Zama, mimi nilikuwa nampima tu. Nilikuwa nampima tu.
Mwenzio ukaona humtaki, basi kaamua kushika kizigo chake chengine. Basi nawe ungemuonyesha hata dalili kidogo. Yule kaona huyu mtu anitaki, kila siku anaenda ananizodoa zodoa, ananizodoa zodoa. Kaona mwenyewe achukue time. Nikaona mimi mwenyewe humtaki, ndio maana nilikuwa hata mimi mwenyewe siko busy naye. Lakini mimi ningekuwa naona dalili, dada yule nampenda nampima, ningekuwa namvuta vuta ili mradi asiondoke moja kwa moja.
Nenda basi kaongee naye, anaweza hata kabadilisha akili yake.
Naombe wewe mimi kazi hiyo sifanyi. Umemwacha mwenyewe saizi tena niende kwa mtu, mimi ningepigwa bastola. Kamkosa huyo mwana. Sasa nyamaza ndugu yangu, ukilia hivyo sasa ndo nini sasa? Unaleta uchulo ndani, unajua ndugu yangu. Kama wazazi sisi tushazika kitambo, unalia ili iweje? Huyo mwanamke tu. Yaani unatakiwa ujikaze kama tulivyojikaza tulivyoondokewa na wazazi wetu.
Hapana.
Awe ya kupita tu, wanawake wako wengi wazuri zaidi.
Lakini mimi nimempenda yeye tu.
Na imani utapata mwingine. Japo sio kwa sasa, kuna maumivu lazima utapitia.
Zama. Zama. Shida kwamba sio kupata mwingine. Shida ni kwamba atajua kitu gani ninachokipenda. Kujua kama mimi napenda tembele lazima muda upite Zama. Sasa mimi nitaweza kuvumilia muda mrefu kama nilivyomvumilia yeye? Kwa nini kaamua kuchukua maamuzi magumu ghafla?
Sasa unaona. Sasa ndio maana wanasema kuna maisha ya kawaida na maigizo. Wewe ulitaka kumletea maigizo. Yule kaamua kuongea na maisha yake.
Basi itakuwa alikuwa anipendi, ananiigizia. Kwa nini asingeniambia muda mrefu?
Sisi wanawake tunawahi kuzeeka, kaona ajitafutie ugali wake mapema, kwa sababu huwezi kujua kwao kama maisha ni magumu mabaya. Kaona nikiwa na huyu nitajiliwaza, hata kama nina njaa na mpenzi wangu inakuwa afadhali. Sasa wewe umeenda kumtupa moja kwa moja, akaamua basi mwanamume ninayempenda nikose, hata nikose mwanamume wa kunipa shilingi 2-3 au mwanamume mwenye hela kidogo, familia yake naye ikasimama kidogo. Maanake pale afadhali tungekuja kuishi naye hapa kidogo angetononoka. Akaona watu wenyewe wanitaki nifanyeje? Kaamua kuchukua msini zake, mimi simlaumu. Futa machozi, nyamaza, kulia. Maisha mengine yaendelee.